Ikiwa ndiyo kwanza unaungana nami, karibu katika mwendelezo wa simulizi hii nzuri ambayo ina mengi ya kujifunza kupitia kisa hiki cha mapenzi. Na mwisho wa hii simulizi, najua yapo mengi utakuwa umejifunza. Mtunzi Gift Mwamba, episodi ya 13. Inaendelea pale ilipoishia. Daudi akiwa na mke wake wakiwa na furaha, mara walisikia kuna mtu anagonga mlango. Daudi na mke wake wakainuka na kwenda hadi mlangoni, na walipofika walifungua mlango, na Daudi alishangaa kumuona Happy. Happy alishangaa kumuona Daudi akiwa na mwanamke mwingine, tena akiwa ni mjamzito. Happy akasema, ina maana Daudi umeshaoa? Kabla Daudi hajasema chochote, mara kuna gari ilifika, na baada ya kufika alishuka John, na yeye alibaki amedua alipomwona mke aliyekuwa amemwacha sababu ya kutokuzaa akiwa ni mjamzito. Alibaki akiwa haamini anachokiona. Daudi aliendelea kumwambia Happy, akasema, inawezekana ukaona kama ndoto Happy, lakini ukweli ndio huu. Ni kweli nilikupenda tena sana sana, nikiamini wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Nilivumilia mambo mengi sana juu yako, lakini wewe hukujali hilo. Nimegombana na marafiki zangu kwa sababu yako wewe, lakini bado nilivumilia na kuzidi kukuonyesha upendo wa kweli. Mbaya zaidi, nilipokuwa nikielezwa mabaya yako na marafiki zangu, nilikuwa nakataa kabisa. Na kilichokuwa kinaniaminisha kuwa huenda ni maneno ya watu tu wanataka kuharibu ndoa yetu ni pale ulipokuwa unalia kwa uchungu na kusema hawa wanatugumanisha mimi na wewe. Hivyo ikanifanya nitengane na marafiki wengi kwa ajili yako. Ila Mungu siku moja akaweka maovu yako wazi, siku ambayo nilipigiwa simu na rafiki yangu kuwa upo hoteli na mwanaume mwingine. Sikuamini macho yangu, ikanibidi nichukue gari na kwenda hadi hotelini na rafiki yangu. Ndipo niliposhuhudia kwa macho yangu bila kuhadithiwa na mtu yoyote ukitoka na mwanaume mwingine hotelini. Na kwa dharau uliponiona hukuonyesha kujali, bali ulitoka na mwanaume wako na kuondoka. Nakumbuka siku hiyo nilikuja kupata fahamu nikiwa hospitali, na baada ya kutoka bado niliendelea kuishi na wewe, lakini yote hayo ukujali wewe. Daudi alimwambia mke wake kuwa huyo mwanaume unayemuona mbele yako ndiye ambaye alinichukulia mke wangu. Mke wa Daudi akasema, Daudi, huyu ndiye ambaye alikuwa mume wangu mimi na nilimpenda sana sana, lakini alikuja kunifukuza sababu ya mwanamke huyu, ila sikujua kama ndiye ambaye alikuwa mke wako. Kipindi chote John na Happy walikuwa wamedua tu, na John alikuwa akimtazama sana Happy kwa hasira sana, na John akasema, Daudi, mimi sikulaumu wewe hata kidogo, ila chanzo cha haya yote ni Happy. Huyu mwanamke ni mwanamke mubaya sana, hapaswi hata kuishi duniani. Kanidanganya kuwa na mimba yangu, kumbe muongo mkubwa sana. Nimelea mimba nikizani ni damu yangu, kumbe sio. Mwisho wa siku kaja kunizalia mtoto wa kizungu mimi. Kweli. Huku John akiongea kwa hasira sana na machozi yakimtoka. Daudi na mke wake walibaki wakishangaa sana hayo maneno ambayo walikuwa wakiambiwa na John. Daudi akasema, John, mimi sasa hivi sitaki kusikia kimetokea nini huko nyuma. Wewe uliona mke wangu mimi anafaa kuwa mke wako, basi endeleeni kuishi maisha ambayo umeyachagua wewe. Ila mimi nachoshukuru Mungu ana njia nyingi sana za kujibu maombi yake, na muda sio mrefu anakuja kunizalia mtoto nami nitaitwa baba. Sasa wewe ukuona thamani ya huyu mwanamke ukaamua kumtimua na kumchukua mke wangu mimi, naona kama ndio chaguo lako bila kujali kuwa ni mke wa mtu. Sasa maumivu ambayo unayapata sasa hivi ndiyo ambayo niliyapata mimi, na huenda yalikuwa makali kuliko hata hayo ambayo unapitia wewe sasa hivi. John alizidi kupata hasira sana, akajikuta anamwinukia Happy na kuanza kumkaba shingo kwa nguvu, na Happy alikuwa akipiga kelele kwa shida akiomba msaada. Ilibidi Daudi na mke wake waanze kuamua ule ugomvi bila mafanikio. John alizidi kumkaba Happy na Happy alizidi kuishwa pumzi. Itaendelea, usikose kufuatilia episodi ya 14. Je, unajua nini kilitokea baada ya hapo? Bado kuna vitu vingi vya kujifunza.